Mtazamaji wa Ayo TV, karibu sana. Hii ni Ayo TV, na tangu litokee tukio la wenzetu wa Tanzania kufariki zaidi ya 200 kwenye ajali ya MV Nyerere. By the way, tuko hapa kwa siku 5 na tukiendelea kutazama ama zoezi linaloendelea kwa sasa ni zoezi la kukinasua kivuko ambacho kimezama kwenye ziwa Victoria. Hii ni Ayo TV, endelea kukaa na sisi kukuletea update zote. Na kama unakumbuka jana, ripoti ya jana kutoka kwa Mkuu wa Majeshi Tanzania Venance Mabeyo alisema tayari kuna jitihada zimefanyika na zoezi linaendelea vizuri kwa sababu tayari kivuko kimeanza kuinuka kwa upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo hilo ndo zoezi ambapo limefikia kwa leo. Kwa tangu jana. Kwa leo bado madivers pamoja na vyombo vyote vya usalama na ulinzi ambavyo viko katika eneo hili vinaendelea kufanya jitihada za kuweza kukinasua. Hii ni Ayo TV, tutaendelea kukuletea matukio yote ambayo yanatokea kwenye hili tukio ama kwenye hili zoezi. Mimi naitwa Hamis Abdallah, lakini nyuma ya kamera anaitwa Mudi, na tuko Ukara kukuletea ripoti zote. Hii ni Ayo TV.
Kwa mara nyingine tena ninaomba niwape taarifa maendeleo ya kukiokoa kivuko chetu ambacho kinaonekana sasa hivi kule ziwani. Jana kama Mheshimiwa Waziri alivyozungumza, kilikuwa kimelala kifudifudi, tukajitahidi kukinyanyua lakini kikalala ubavu. Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kinanyanyuka, sasa kinasimama. Wana mafundi wanaendelea kufunga yale ma airbags kule kwa chini ubavuni ili yajazwe upepo, upepo ule wainyanyue kile kivuko na kisimame. Naamini katika kipindi kifupi kijacho kivuko hiki kitasimama katika hali yake ya kawaida, halafu hatua zingine zitaendelea. Vile vile tunaendelea na uopoaji wa miili ambayo itakuwa pengine imelaliwa na mizigo mbalimbali iliyokuwa ndani ya kivuko hicho. Na asubuhi hii nadhani tumepata maiti moja. Tunaendelea na kazi hiyo mpaka hapo tutakapojihakikishia kwamba shughuli yote imekamilika vizuri sana. Asanteni sana.
Nianze kwanza kwa kuendelea kuwashukuru sana kwa kuendelea kutuombea, na mimi nikiri kwamba ndugu zangu tunaendelea vizuri na tunaendelea kupata michango. Kwa hiyo kwa leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi akaunti yetu ya Maafa imepokea shilingi milioni 160. Siku ya leo tarehe 25 mpaka muda huu benki yetu ya Maafa imepokea milioni 160. Kwa hiyo kwa ujumla kwa sasa benki yetu ya Maafa ina milioni 557,020. Tunawashukuru wote waliotuchangia na tunazidi kumuomba Mwenyezi Mungu muendelee kutuombea na pia watu waendelee kuchanga kwa sababu bado tunazo ahadi nyingi. Lakini pia kama tulivyopewa maelekezo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli jana, tumeanza kulipa wafiwa. Kila aliyepoteza maisha ndugu yake atapewa shilingi milioni 1 kuanzia leo, na zoezi hili tayari limeshaanza, na fedha tunayotumia ni hii hii ambao Watanzania wamewachangia wenzao waliofiwa. Tunawashukuru sana.
Huu msiba hauna maelezo, ni mzito sana na unaonyesha jinsi ambavyo maisha ya mwanadamu ni mepesi sana. Na tunashukuru kwamba taasisi zetu za dini zinaendelea kuombea taifa, zinaendelea kuombea hii kamati na zinaendelea kuombea familia ambazo zimeathirika, pia na kikosi chetu cha uokoaji ambacho pia kinachukua kazi ya hatari sana ya kufanya hiyo kazi, ya kukamilisha hii kazi. Namuomba Mungu mwenye heri na rehema kwetu sisi wanadamu aendelee kubariki shughuli hii, aendelee kuwapa nguvu waliofanya kazi usiku na mchana hapa, waendelee kufanya hii kazi, kwani hii ni kazi ya matendo mema na kumtukuza Mwenyezi Mungu aliyetuumba.